Let us pray.
Tutaomba.
Our Lord Jesus Christ, God of heaven and earth, we come before you again this afternoon, knowing that we are in before the King.
Amen. Amen.
Because, Father, the Bible tells us that all things that are created, created by you.
Amen.
So, by that that it tells us that you are God who created heaven and earth.
Amen.
And you are the one who humbled yourself, and the Lord, then you become a man.
Amen.
That Lord, for coming to deliver us, and then you become to be one of us.
Amen.
Thank you, Father, to know that we have our kings that who come this world to redeem us and restore us back again to you.
Amen.
Heavenly Father, thank you for the truth, because this truth has set us free.
Amen.
Lord, prepare us, Father, for the second coming of the Lord.
Amen.
And Lord, because of this message of the hour, oh God, help us to listen, help us to obey, Father, knowing that this is the voice of God in the last day.
Amen. Amen. Amen.
Because, Father, you have teach us in many ways. Because even those who was before us, Father, other thing tells us even it didn't happen because of them, it happened because of us, that, Lord, we may not do against thee, O God.
Amen.
So, Father, we humble ourselves, because, Father, you have put a roadmap before us.
Amen.
Father, Lord, we may follow and not go astray against thee, O God.
Amen.
Thank you, Father, for the truth that you have revealed to us.
Amen.
We are waiting upon you. Father, bless us with your own righteousness, because, Lord, we know that you are coming for your own.
Amen. Amen.
Lord, because this is the time of you to come to take your church.
Amen. Amen.
Father, made us member of that body with the baptism of the Holy Spirit.
Amen. Amen.
That is our prayer all day along when we are in this way.
Amen. Amen.
Remember, brothers and sisters, those who have never entered, Lord, you may fill them and then they enter.
Amen. Amen.
Because, Father, we pray together with them.
Amen.
Father, insisting, Father, to do it.
Amen.
Because we know we are waiting the last member to enter, Father, in that body as the last member of the family of Noah.
Amen. Amen. Amen.
When they enter, the door was closed.
Amen.
God, don't close the door until we enter in.
Amen.
And Lord, make us perfect when we are in you.
Amen.
In Jesus Christ's name we pray.
Amen.
Now we are opening the Bible in the book of Samuel, chapter, First Samuel chapter 8.
Tunafungua Biblia zetu katika kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 8
Verse 7,
mstari wa 7.
And then we read.
Na tutasoma.
And the Lord said unto Samuel, "Hearken unto the voice of the people in all that they say unto thee, for they have not rejected thee, but they have rejected me, that I should not reign over them."
Bwana akamwambia Samueli, isikilize sauti ya watu hawa katika kila neno watakalokuambia, kwa maana hawakukukataa wewe, bali wamenikataa mimi, ili nisiwe mfalme juu yao.
Again, the Samuel chapter 12, verse 12, chapter 12, verse 12.
Na tena katika hiyo Samueli wa kwanza mlango wa 12 mstari wa 12.
And when they saw that Nahashon, the king of the children of Ammon, come against you, he said unto me, "Nay, but a king shall reign over us when the Lord your God was your king." Your king.
Hata mlipomuona Nahashi mfalme wa wana wa Amoni amekuja kupigana nanyi, mliniambia, sivyo, lakini mfalme atatutawala, ingawa Bwana Mungu wenu ni mfalme wenu.
So now,
Kwa hivyo sasa,
as we are continue with the same message,
tunaendelea na ujumbe ule ule,
part 2.
Sehemu ya pili.
We see the greater representative of God is the Holy Ghost,
Tumeona mwakilishi mkuu wa Mungu ni Roho Mtakatifu,
which is God Himself, because God never changes.
ambaye ni Mungu mwenyewe, Kwa maana Mungu habadiliki.
The same God who was speaking with our Father through the prophet
Mungu yule yule aliyekuwa ananena na baba zetu kupitia manabii
is the same Jesus Christ speaking to us through his prophet, his servant today.
Ni yeye Mungu yule yule anayenena nasi kupitia watumishi wake leo.
Because you see, he said, when the Spirit of the truth shall come,
Kwa maana anasema ajapo Roho wa kweli
he will guide you to all the truth.
Atawaongoza katika kweli yote.
He will not speak for his own.
Hatanena yaliyo yake mwenyewe, atachukua yaliyo yangu
He will take mine and tell and testify to you.
Na awapashe.
So now, that same Holy Spirit,
Kwa hivyo sasa, huyo Roho Mtakatifu
which is God,
ambaye ni Mungu,
which Jesus said He will give us another comforter,
ambaye Yesu alisema atatupa mfariji mwingine,
but we know that it's not another one.
Lakini tunajua sio mwingine,
It is the same. It is the same. He is the same in a form of the Holy Spirit.
Ila ni yeye tu katika umbo la Roho Mtakatifu.
And we see when the Holy Ghost come on the day of Pentecost,
Na tunaona wakati Roho Mtakatifu alipokuja siku ya Pentekoste,
which is the true witness,
ambaye ndiye Roho ndiyo shahidi wa kweli,
because Jesus said when you receive power,
kwa maana Yesu alisema mtapokea nguvu
when the Holy Ghost come upon you,
Roho Mtakatifu atakapokuja juu yenu,
and you will be my witness.
Nanyi mtakuwa mashahidi wangu.
And we know when he come,
Na tunajua ajapo,
he's not the disciple that they are testify.
Atakapokuja sio mashahidi, sio wanafunzi watakaoshuhudia,
It is the Holy Ghost testify through the disciples.
Ila ni Roho Mtakatifu atashuhudia kupitia wale wanafunzi.
So it is the Holy Ghost, greater Holy Spirit in the disciple representing himself through the disciple.
Kwa hivyo Kwa hivyo ni Roho yule Roho mkuu ndani ya wanafunzi atakayejishuhudia ndani ya wanafunzi,
Then when he in them,
na atakapokuwa ndani yao
he make them now to be representative of God.
Anawafanya hao kuwa wawakilishi wa Mungu,
Because now God the Holy Ghost is in them.
Kwa maana sasa Mungu aliye Roho Mtakatifu
That's why we see that he said,
Hiyo ndio sababu tunaona anasema
"He that receiveth you receiveth me,
yeye awapokeaye nyinyi anipokea mimi,
and he that receiveth me receiveth he him that sent me."
Naye yule awapokeaye ninyi ampokea yeye aliyenituma mimi.
And when Jesus was here,
Na wakati Yesu alipokuwa hapa,
he was saying he's being sent.
Alisema kwamba ametumwa,
And when he was saying he's being sent,
na alipokuwa akisema alitumwa,
he said, "The one who sent me,
alisema yeye aliyenituma mimi
he have never left me alone.
Hakuniwacha peke yangu,
He is with me."
Ako pamoja nami,
And the work that I do,
na kazi nizifanyazo,
those work testify that who I am.
Hizo kazi za shuhudia mimi ni nani.
And then he said, "It is not me that doeth the work,
Na anasema sio mimi nizifanyazo kazi hizo,
it's the Father that dwell in me does his work."
Ila ni Baba akae ndani yangu anayetenda kazi hizo.
And then he said, "Me and my Father are one."
Na kisha anasema mimi na Baba yangu tu mmoja.
He that hath seen me has seen the Father also.
Yeye anionaye mimi amemuona Baba.
So,
Kwa hivyo
by God,
Petro akiwa mmoja aliyetumwa na Mungu,
he was the one now presenting God.
Yeye ndiye aliyekuwa akimwakilisha Mungu.
Yeah, let us read another book in the book of Acts.
Tusome katika kitabu cha Matendo ya Mitume,
Acts chapter 10.
Matendo ya Mitume mlango wa 10.
We are reading verse, we read from verse 17.
Matendo ya Mitume mlango wa 10, tusome kuanzia mstari wa 17.
Now about Peter doubted in himself what this vision which he had seen should mean. Behold, the men which are sent from Cornelius had made inquiry of Simon's house and stood before the gate.
Hata Petro alipokuwa akiona shaka ndani ya nafsi yake, maana yake ni nini maono hayo aliyoyaona, wale watu waliotumwa na Kornelio wakiisha kuiulizia nyumba ya Simoni, wakasimama mbele ya mlango.
And he called and asked whether Simon, which was surnamed Peter, are lodged there.
Wakaita wakauliza kwamba Simoni aitwaye Petro anakaa humo.
While Peter thought on the vision, the Spirit said unto him, Behold, three men seek thee.
Na Petro alikuwa akiyafikiri yale maono, Roho akamwambia, "Wako watu watatu wanakutafuta.
Rise therefore and get thee down and go with them, doubting nothing, for I have sent them.
Basi ondoka, ushuke ufuatane nao, usione tashwishi, kwa maana mimi ni mimi niliyewatuma.
Then Peter went down to the men which are sent unto him from Cornelius, and said, Behold, I am he whom you seek. What is the cause wherefore ye are come?
Petro akawashukia wale watu akanena, "Mimi ndiye mnayemtafuta. Mmekuja kwa sababu gani?"
And they said, Cornelius, the Cornelius Corinthian, as just man and of that feareth God, and of good report among all the nation of the Jews, was warned from God by an holy angel to send for thee into this house and to hear words of thee.
Akasema, Kornelio akida, mtu mwenye haki, mchaji wa Mungu, aliye na sifa njema kwa taifa lote la Wayahudi, alionywa na malaika mtakatifu kutuma watu kwako, uende nyumbani kwake apate kusikiliza maneno yako.
Then called he them in and lodged them. And on the morrow Peter went away with them, and certain brethren from Joppa accompanied him.
Akawakaribisha wawe wageni wake. Hata siku ya pili Petro akaondoka akatoka pamoja nao, na baadhi ya ndugu waliokaa Yafa wakafuatana naye.
And the morrow after they entered into Caesarea, and the Cornelius waited for them, and he called together his kinsmen and near friends.
Siku ya pili yake wakaingia Kaisaria, na Kornelio alikuwa akiwagojea, hali amekusanya jamaa zake na rafiki zake.
And as Peter was come in, Cornelius met him, and fell down at his feet and worshipped him. Peter took him up, saying, Stand up, I myself also I am a man.
Petro alipokuwa akiingia, Kornelio akatoka akamlaki, akaangukia miguuni akamsujudia. Lakini Petro akamwinua akasema, "Simama, mimi nami ni mwanadamu."
And as he talked with him, He went in and found many that are come together.
Na katika kusema naye akaingia ndani, akaona watu wengi wamekusanyika.
And he said unto them, Ye know how that it is unlawful things for a man that is a Jew to keep company or come unto one of the on of on another nation, but God hath showed me that I should not call any man common or unclean.
Akawaambia, ninyi mnajua ya kuwa si halali mtu aliye Myahudi ashikamane na mtu aliye wa taifa lingine wala kumwendea. Lakini Mungu amenionya nisimuite mtu awaye yote mchafu wala najisi.
Therefore come I unto you without gainsaying, as soon as I was sent for. I ask therefore for what intent ye have sent for me.
Kwa sababu hiyo nalikuja nilipoitwa, nisikatae. Basi nauliza, ni neno gani mliloniitia?
And Cornelius said, 4 days I was fasting until this hour, and at the ninth hour I prayed in my house. And behold, a man stood before me in bright clothing.
Kornelio akasema, siku 3 zilizopita katika saa hii hii, yaani saa 9, nilikuwa nikisali nyumbani mwangu. Mtu amesimama mbele yangu mwenye nguo zing'arazo.
And he said, Cornelius, thy prayer is heard, and thine alms are heard in remembrance in the sight of the God, in the sight of God.
Akasema, Kornelio, kuomba kwako kumesikiwa na sadaka zako zinakumbukwa mbele za Mungu.
Send therefore to Joppa and call hither Simon, whose surname is Peter. He is lodged in the house of one Simon, a tanner by the seaside, who when he cometh shall speak unto thee.
Basi tuma watu kwenda Yafa, ukamuite Simoni aitwaye Petro. Anakaa katika nyumba ya Simoni mtengeneza wa ngozi, karibu na pwani, naye akija atasema nawe.
Immediately therefore I sent to thee, and thou hast well done that thou hast come. Now therefore, as we all here present before God, to hear all things that are commanded thee of God.
Mara nikatuma watu kwako, nawe umefanya vyema kuja. Basi sasa sisi sote tupo hapa mbele za Mungu tupate kuyasikiliza maneno yote uliyoamriwa na Bwana.
Then Peter opened his mouth and said, Of a truth, I perceive that God is not respect of the person.
Petro akafungua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo.
But in every nation he hath feareth him, and worketh righteousness is accepted with him.
Bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye.
The word which God sent unto the children of Israel, preaching peace by Jesus Christ, is the Lord of all.
Neno lile alilowapelekea wana wa Israeli, akihubiri habari njema ya amani kwa Yesu Kristo, ndiye Bwana wa wote.
39. And we are a witness of all things which he did both in the land of the Jews and in Jerusalem, Whom they slay and hung on a tree.
Nasi tu mashahidi wa mambo yote aliyoyatenda katika nchi ya Wayahudi na katika Yerusalemu, ambaye walimuua wakamtundika mtini.
Him God raised up the third day and showed himself openly,
Huyo Mungu alimfufua siku ya tatu akamjalia kudhihirika.
Not to all the people, but unto witness chosen before of God, even to us who did eat, drink with him after he rose from the dead.
Si kwa watu wote, bali kwa mashahidi waliokuwa wamekwisha kuchaguliwa na Mungu, ndiyo sisi tuliokula na kunywa pamoja naye baada ya kufufuka kwake kutoka kwa wafu.
And he commanded us to preach unto the people and to testify that he is the that he that it, that it is he which was ordained of God to be the judge of the quickened and dead.
Akatuagiza tuwahubiri watu na kuwashuhudia ya kuwa huyu ndiye aliyeamriwa na Mungu awe mhukumu wa wahai na wafu.
To him give all the prophet witness that through his name whosoever believeth in him shall receive remission of sin.
Huyo manabii wote humshuhudia ya kwamba kwa jina lake kila amwaminie atapata ondoleo la dhambi.
While Peter yet speaking those words, the Holy Ghost fell on all them which heard the word.
Petro alipokuwa akisema maneno hayo, Roho Mtakatifu akawashukia wote waliolisikia lile neno.
You see,
Unaona,
you see that nine, and we are a witness of all those things which he did both in the land of Jews and in Jerusalem, whom they slay and hung on a tree.
Mstari wa 39, nasi tu mashahidi wa mambo yote aliyoyatenda katika nchi ya Wayahudi na katika Yerusalemu, ambaye walimuua wakamtundika mtini.
So you see now Peter,
Kwa hivyo unaona sasa Petro,
Peter and the rest of the apostles,
Petro na wale mitume wengine,
they are the one who now are representing God, Jesus in the world.
Petro na wale mitume wengine, hao ndio waliokuwa wanamwakilisha Yesu hapa duniani.
After the Holy Ghost come and they receive the Holy Ghost,
Baada ya Roho Mtakatifu kuja na wakapokea Roho Mtakatifu,
and the Holy Ghost, the one we are saying is a greater witness,
na Roho Mtakatifu ndiye tunayesema kwamba ni shahidi mkuu,
and he was the one was going testifying through the disciples,
naye ndiye alikuwa anaenda akishuhudia kupitia mitume,
and by him he make them now to be representative of God.
na kupitia yeye Akawafanya kuwa wawakilishi wa Mungu.
So God all the time had somebody who to represent him.
Kwa hivyo Mungu wakati wote alikuwa na mtu wa kumwakilisha,
Because we see God was speaking through the prophet,
kwa maana Mungu alikuwa akinena kupitia nabii,
as we see in the second Corinthians chapter 5 verse 20,
kama tulivyoona katika Wakorintho wa pili mlango wa 5 mstari wa 20,
that we are ambassador.
Kwamba sisi tu mabalozi.
If we are ambassador, then we are representative.
Kama sisi tu mabalozi, basi sisi ni wawakilishi, kwa sababu
Because he has given us a ministry of reconciliation
ametupa sisi huduma ya upatanisho,
to reconcile you with God.
Kukupatanisha wewe na Mungu.
Yeah. So now, God all the time have somebody to represent him.
Kwa hivyo sasa Mungu wakati wote ako na mtu wa kumwakilisha,
And he's the one in them.
Naye ndiye aliye ndani yao.
We are going to the book of Exodus chapter 3.
Tunaenda katika Kutoka mlango wa 3.
We are reading from verse 1 to 10.
Kutoka mlango wa 3 mstari wa kwanza hadi wa 10.
Now Moses kept the flock of the Jethro his father-in-law, the priest of Midian. And he led the flock to the backside of the desert and come to the mountain of God, even to Horeb.
Basi huyo Musa alikuwa akichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midiani, akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu.
And the angel of the Lord appeared unto him in a flame of fire out of the midst of a bush. And he looked, and behold, the bush burnt with the fire, and the bush was not consumed.
Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea.
And Moses said, "I will now turn aside and see this greater sight, why the bush is not burnt."
Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei.
And when the Lord saw that he turned aside to see, God called unto him out of the midst of the bush and said, "Moses, Moses." And he said, Here I am I."
Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa.
And he said, Draw not near hither, put off their shoes from over their feet, for the place whereon thou standest is the holy ground."
Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu.
Moreover, he said, I am the God of their father, the God of Abraham, the God of Isaac, and the God of Jacob. And Moses hid his face, for he was afraid to look upon God.
Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu.
And the Lord said, I have surely seen the affliction of my people which are in Egypt, and I have heard their cry by the reason of their taskmasters, for I know their sorrow.
Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao.
And I am come down to deliver them out of the hand of the Egyptians, and to bring them up out of that land unto a good land, and unto a land flowing with milk and honey, unto the place of the Canaanites, and the Hittites, and the Amorites, and the Perizzites, and the Hivites, and the Jebusites.
Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana, nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani, na Mhiti, na Mwamori, na Mperizi, na Mhivi, na Myebusi.
Now therefore, behold, the cry of the children of Israel is come unto me, and I have also seen the opposition wherewith the Egyptians oppose them.
Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikiria, tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa.
Come now therefore, and I will send thee unto Pharaoh, that thou mayest bring forth my people.
My people, the children of Israel, out of Egypt.
Haya basi, nakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri.
And Moses said unto God, Who am I that I should go unto the Pharaoh, and that I should bring forth the children of Israel out of Egypt?
Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao nikawatoe wana wa Israeli watoke Misri?
And he said, Certainly I will be with thee, and this shall be a token unto thee that I have sent thee. When thou hast brought forth the children, the people out of Egypt, you shall serve God upon this mountain.
Akasema, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe, na dalili ya kuwa nimekutuma ndiyo hii: utakapokuwa umekwisha kuwatoa hawa watu katika Misri, mtamwabudu Mungu katika mlima huu.
You see now, God who promised Abraham
Unaona sasa, Mungu aliyemwahidi Ibrahimu
is the one who go to deliver his seed out of the country of Egypt.
Mungu aliyemwahidi Ibrahimu ndiye anayeshuka kukomboa uzao wake kutoka nchi ya Misri,
And he will, and he will deliver them with a mighty hand.
Na atawakomboa kwa mkono mwenye nguvu.
And when the time of the deliverance drew near,
Na wakati wa ukombozi ulipokaribia,
God come down.
Mungu alishuka.
And when God come down,
Na Mungu aliposhuka,
he appeared to Moses, and then he told Moses, "I have come down."
alimtokea Musa Na akamwambia Na akamwambia katika mstari wa 10,
Verse 10. I come now to do what?
Nimekuja sasa
I come now down to deliver my people.
Nimekuja kuwakomboa watu wangu.
You see, verse 8, he come down,
Unaona mstari wa 8 anashuka.
And now he said to Moses, verse 10, "And I will send thee unto Pharaoh,"
Sasa akamwambia Musa, akamwambia Musa, haya basi nitakutuma sasa kwa Farao,
that thou mayest bring forth my people, the children of Israel, out of Egypt.
Ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri.
Verse 11, he said, "Certainly I will be with thee."
Mstari wa 11 anasema, kwa hakika nitakuwa pamoja nawe.
So we know the deliverance it is from God.
Najua ukombozi ni wa Mungu.
And now he have already said, now he have come down to deliver them.
Na sasa tayari amesema ameshuka kuwakomboa, Lakini alimtuma Musa.
But he sent Moses. But Moses, he is not alone.
Lakini Musa hayuko peke yake.
So Moses, when he was there in Egypt,
Kwa hivyo Musa alipokuwa kule Misri,
he was only representing God to Pharaoh.
Alikuwa tu anamwakilisha Mungu kwa Firauni.
So people, they could not see God, but they could see wonders of God through Moses.
Kwa hivyo watu hawangemuona Mungu, Lakini wangeona maajabu ya Mungu kupitia Musa.
They see something beyond a human being, something a human being cannot do.
Waliyaona mambo yaliyomzidi mwanadamu, mambo ambayo mwanadamu hawezi kuyafanya.
So now,
Kwa hivyo sasa,
when Pharaoh was arguing with Moses,
wakati Firauni alipokuwa akibishana na Musa,
he was not arguing with Moses, he was arguing with God that was in Moses.
Hakuwa anabishana na Musa, bali alikuwa anabishana na Mungu aliyekuwa ndani ya Musa.
Because Moses he didn't do anything of his own.
Kwa sababu Kwa maana Mungu hakufanya lolote.
Moses, Musa.
Kwa hivyo, kwa sababu Musa hakufanya lolote kwa nguvu zake.
Even Moses, nothing he could speak.
Hata Musa hangenena lolote.
He was waiting God.
Alikuwa anamsubiri Mungu.
The moment Moses opened his mouth,
Wakati wowote Musa alipofungua kinywa chake,
he was not him, it is God was speaking through Moses' mouth.
Hakuwa mwingine ila ni Mungu alikuwa akinena kupitia kinywa cha Musa.
So from the time God now already have already hold Moses,
Tangu wakati ule Mungu alipomshika Musa.
So Moses could not do anything else.
Kwa hivyo Musa hangefanya lolote lingine.
He was servant of God.
Alikuwa ni mtumishi wa Mungu.
In another word, he was a tool of God to do God's work.
Yaani alikuwa kifaa cha Mungu cha kufanya kazi ya Mungu.
He didn't have his own idea.
Hakuwa na mawazo yake mwenyewe.
He was already finished.
Yeye alikuwa ameisha.
So it is something God was using.
Ni kitu ambacho Mungu alikuwa akitumia.
So he was representing God in Egypt.
Kwa hivyo alikuwa akimwakilisha Mungu kule Misri.
So you see, God was hide himself through Moses.
Mungu alikuwa amejificha mwenyewe kupitia Musa.
That's why you could see Moses could say, "Tomorrow
Hiyo ndio sababu Musa angesema kesho
you will see what I will do."
mtaona nitakayoyafanya.
And we know it is not Moses doing, it is God was saying to Pharaoh, "Tomorrow you will see what I will do."
Na tunajua sio Musa alikuwa akifanya, bali ni Mungu alikuwa akimwambia Farao, utaona yale nitakayofanya kesho.
But he could not see God, he could see representative of God.
Lakini Farao hangemwona Mungu, alimwona mwakilishi wa Mungu.
So even today, we know God have his own representative.
Kwa hivyo hata leo Tunajua Mungu ana mwakilishi wake.
And he has all the time.
Na anaye Wakati wote.
Like these days we have William Branham, we have the messenger which called William Branham,
Kama katika siku zetu tuna mjumbe anayeitwa William Branham na tuna ujumbe
and we have the message, and we don't have another messenger in the Gentile.
Na hatuna mjumbe mwingine kati ya mataifa.
That is the last messenger to the Gentile.
Huyo ndiye mjumbe wa mwisho kwa mataifa.
That's why God confirmed his ministry in signs and wonder that have never been done in earth before the world was created.
Na hiyo ndiyo sababu Mungu alimthibitisha kwa ishara na maajabu ambazo hazijaifanywa tangu ulimwengu kuwekwa.
Yeah. It was beyond human being.
Yalizidi mwanadamu.
And is the one God said, "Before that greater, greater and terrible day, I will send my representative, the prophet Elijah."
Na hiyo ndiyo Mungu ananena, anasema kabla ya hiyo siku kuu na kuogofya, nitamtuma mwakilishi wangu huyo Eliya.
So now all the time God has.
Kwa hivyo kila wakati Mungu amefanya hivyo.
You see, Samuel, the people, they reject representative of God.
Unaona? Samueli, Watu walimkataa mwakilishi wa Mungu.
And we know Samuel, he was a prophet.
Na tunamjua Samueli Alikuwa ni nabii.
And Samuel, he was raised by God
Samueli aliinuliwa na Mungu
to guide his people.
Ili awaongoze watu wake.
And it come a time they say now, "Ah, you Samuel, you have now become old.
Na ikafika wakati Wakasema, wewe Samueli umezeeka.
So now we want you to choose us a king."
Kwa hivyo sasa tunataka utuchagulie mfalme.
And God has already said, when you go to those people, those heathen,
Na Mungu tayari alikuwa amesema, mtakapoenda kati ya watu hao wale makafiri,
don't you don't admire a king like them, the way they have a king.
Msitamani kuwa na mfalme jinsi walivyo na wafalme.
But they forget.
Lakini walisahau.
When they see how that king rule his people,
Walipoona vile yule mfalme alivyo watawala watu wake,
they say, "We need a king now. You Samuel, you have become old.
Wakasema tunahitaji mfalme kwa kuwa wewe Samueli umezeeka
And your children cannot lead us the way you are leading us.
Na watoto wako hawawezi kutuongoza jinsi ulivyo.
So we need a king."
Kwa hivyo tunahitaji mfalme.
And when Samuel heard those, it was so something that make him not be an happy prophet.
Na wakati Samueli alipoona jambo hilo, Ikamkasirisha moyoni mwake.
Ikamfanya. Yeah. Then when he was so angry about that, it didn't displace his heart.
Na alipokasirika sana juu ya jambo hilo, Hilo haikufurahisha moyo wake.
So he got to God.
Kwa hivyo akamwendea Mungu.
And then God answered Samuel, "You just hearken their words
Mungu akamjibu Samueli, wewe asikize maneno yao
and do according to their word.
Na utende kulingana na neno lao.
You give them a king because they didn't reject you,
Wewe wape mfalme sababu hawakukukataa wewe,
they reject me to be their king."
Wamenikataa mimi kuwa mfalme juu yao.
Because all the time from Egypt
Kwa maana wakati wote tangu Misri hadi kufikia Palestina,
to the Palestine, God was a king to them.
Mungu alikuwa mfalme juu yao.
So they rejected God.
Kwa hivyo walimkataa Mungu.
But they could not see that God was king through Samuel or another prophet.
Lakini hawangeona kwamba Mungu alikuwa mfalme kupitia Samueli ama nabii mwingine.
So all the time God had a representative. Samuel was representing of God to Israel.
Kwa hivyo wakati wote Mungu alikuwa na mwakilishi wake. Samueli alikuwa mwakilishi wa Mungu kwa Israeli.
Moses, other prophets.
Musa, Manabii wengine.
You see, even after Moses has already died,
Unaona baada ya kufa kwa Musa,
you see God raised another one, which was called Joshua.
unaona Mungu akiinua mwingine Aliyeitwa Yoshua.
And then Joshua was a representing of God to the children of Israel.
Naye Yoshua alikuwa mwakilishi wa Mungu kwa wana wa Israeli.
And God said, "As I was with Moses,
Na Mungu akasema, kama vile nilivyokuwa na Musa, Ndivyo nitakavyokuwa nawe.
so I will be with you." And you see, God has put his word in the mouth of Moses,
Na unaona Mungu alikuwa ameweka neno lake katika kinywa cha Musa, Na ilikuwa hivyo.
and it was like that. So all the time God had somebody to represent him.
Kwa hivyo kila wakati Mungu ana mtu wa kumwakilisha.
I will be with your mouth.
Nitakuwa na kinywa chako.
I will teach you how you will say.
Nitakufundisha utakayoyanena.
So it is not Moses was speaking, it was God speaking through Moses.
Kwa hivyo sio Musa aliyekuwa akinena, Alikuwa ni Mungu akinena kupitia Musa.
May God help us.
Mungu atusaidie.
We go back where in the book of Exodus chapter 3.
Tunarudi katika Kutoka mlango wa 3.
We read from the verse 13. And Moses said unto God, "Behold, when I come unto the children of Israel, and shall say unto them, The God of your father hath sent me unto you, and they shall say to me, What his name? What shall I say unto them?"
Musa akamwambia Mungu, tazama, nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuwaambia, Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao wakaniuliza jina lake nani, nitawaambia nini?
And God said unto Moses, "I am that I am. And he said, Thus shalt thou say unto the children of Israel, I am that sent me unto you.
Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu.
And God said moreover unto Moses, Thou shalt thou say unto the children of Israel, The Lord God of your father, the God of Abraham, the God of Isaac, and the God of Jacob, hath sent me unto you. This is my name forever, and this is my memorial unto all generation.
Tena Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli maneno haya, Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, amenituma kwenu. Hili ndilo jina langu hata milele, nalo ni kumbukumbu langu hata vizazi vyote.
And go and gather the elder of Israel together and say unto them, The Lord God of your father, the God of Abraham, of Isaac, and God of Jacob appeared unto me, saying, I have surely visited you and seen that which is done to you in Egypt.
Enenda ukawakusanya wazee wa Israeli pamoja, ukawaambie, Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, amenitokea akaniambia, hakika nimewajilieni, tena nimeona Mnayotendewa huko Misri.
God, surely I have visited you.
Mungu, Kwa kweli watembelea.
Kabisa Nimewatembelea. God has visited them.
Mungu aliwatembelea.
But they could not see God in physical.
Lakini hawangemuona Mungu kwa kawaida.
But God was already visited them because he said, "I will deliver them."
Lakini Mungu tayari alikuwa amewatembelea kwa maana alisema atawakomboa.
But he visited them in a form of Moses.
Lakini aliwatembelea katika umbo la Musa.
In that way,
Kwa njia hiyo,
that's the only way they could see God.
Hiyo ndio njia pekee wangeweza kumwona Mungu.
And God was with Moses' mouth,
Na Mungu alikuwa na kinywa cha Musa
who is the Holy Spirit.
Ambaye ni Roho Mtakatifu.
Moses is one of the prophets
Musa ni mmoja wa manabii
and a greater prophet who God take his mouth and speak it to the people through Moses.
na nabii mkuu Ambaye Mungu alichukua kinywa chake na kuwanenea watu kupitia Musa.
And today the same God, who is the Holy Spirit,
Na leo Mungu huyo huyo aliye Roho Mtakatifu,
he chooses a vessel
yeye huchagua chombo
and then he entered to the vessel and he minister to his people.
na anaingia ndani ya chombo hicho Na anawahudumia watu wake.
It's not a man ministering to the people,
Sio mtu anayewahudumia watu,
it is God ministering to his people.
Bali ni Mungu akiwahudumia watu wake.
And it is God before the people with his representative.
Na ni Mungu mbele ya watu wake na kutumia wawakilishi wake.
If you could believe Moses, you could believe me.
Kama ungemwamini Musa, Ungeniamini mimi.
Because when Moses was writing, he was writing my mind.
Na kwa maana Musa alipoandika, aliandika yaliyo yangu.
I think now you understand.
Natumai sasa unaelewa.
See?
Unaona?
God, he never changed.
Mungu Habadiliki.
We are reading another. God, he visited them.
Mungu aliwatembelea.
He was the one who visited them and sent his representative.
Yeye ndiye aliyewatembelea akasema ametuma mwakilishi wake.
As I was with Moses,
Kama vile nilivyokuwa na Musa, nitakuwa pamoja nawe.
I will be with you. We are reading in the, let us read in the book of Genesis chapter 41.
Wacha tusome Mwanzo mlango wa 41.
Before we read there, let us read Genesis chapter 6.
Kabla tusome hapo, Wacha tusome Mwanzo mlango wa 6.
Genesis chapter 6.
Mwanzo mlango wa 6.
Verse 1 to 3.
Mstari wa kwanza hadi wa tatu.
And it came to pass when men being to multiply on the face of the earth, and daughter are born unto them, that the sons of God saw the daughter of men, that they are fair, and they took them wives of all which they choose.
Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao, wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua.
Verse 3.
Mstari wa 3.
And the Lord said, "My spirit, my spirit," listen. And the Lord said, "My spirit shall not always strive with man, for that he also is flesh, yet his day shall be 120 years."
Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele,
Because God, the Lord is a spirit.
Kwa maana Mungu ni roho.
Yeah, the Lord is a spirit. That's what the Bible says.
Hivyo ndivyo Biblia inavyosema, Mungu ni roho.
Yeah.
Kwa kuwa yeye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120.
So, he said, My spirit shall not always strive with the man."
Kwa hivyo anasema roho wangu Hatashindana na mwanadamu siku zote.
Siku zote. You see, all the time God, all the time God, the Spirit,
Unaona, wakati wote Mungu aliye roho,
all the time Is ever present.
Wakati wowote ako, yeye ako.
Is there with a representative.
Ako Akiwa na mwakilishi.
Eh? Eh? Like you see,
Kama tunavyoona,
I can ask you a question.
Naweza kukuuliza swali.
Surely God created heaven and earth.
Kwa kweli Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Hmm? And then the Bible says after he created,
Na halafu na Biblia inasema baada ya kuumba,
then he created within 6 days.
Aliumba kwa siku 6.
And then in the seventh day he rested.
Na kisha Katika siku ya saba akapumzika.
And when Jesus came,
Na wakati Yesu alipokuja,
he said, "My Father still working."
Baba yangu bado anafanya kazi.
Yeah. And he's rested.
Na amepumzika.
And now, you see,
Na sasa unaona,
God has done many things
Mungu amefanya mambo mengi tangu alipoumba,
since he created, and he's still doing it.
Na bado anaendelea kufanya.
Eh? We see now we are almost, the world is now almost 600, 6,000 years.
Tunaona sasa ulimwengu una umri wa karibu miaka 6,000.
And God is still,
Na Mungu bado anafanya Na Mungu bado anafanya kazi.
God is still working. He's still Saving.
Bado anaokoa.
He still have done great work that even people, they don't see it.
Hata amefanya mambo makuu ambayo watu hawayaoni.
We see this, his spirit is still striving with men.
Tunaona bado roho yake ikishindana na wanadamu.
Because all the time the spirit is still working.
Kwa maana wakati wote roho yungali Hajawahi kupumzika.
He have never rest. Because we see all the time is the one who speak to our Father through the prophet in many ways.
Kwa maana Tunaona yule aliyenena zamani za kale na baba zetu kwa njia nyingi,
Even right now he's still speaking.
Hata sasa yungali ananena.
He's the one who was with Joseph in Egypt.
Yeye ndiye aliyekuwa na Yusufu kule Misri.
He's the one who was with Enoch.
Yeye ndiye aliyekuwa na Enoko.
Eh? Before there.
Mbeleni.
Because we see the Enoch is the first man to be raptured.
Kwa maana tunaona Enoko ndiye mtu wa kwanza kunyakuliwa.
He was representing.
Alikuwa akimwakilisha.
Eh? Now, let us read now Genesis chapter 41,
Sasa tusome Mwanzo mlango wa 41
verse 28, verse 38.
Mstari wa 38.
38.
38.
And Pharaoh said unto his servant,
Farao akawaambia watumwa wake,
Can we find such as one as this man in whom the Spirit of God is?"
Tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho wa Mungu ndani yake?
Eh. Tunaweza pata wapi huyu? Eh? Do you see? They see what?
Waliona nini?
They see the Spirit of God in one man who? That was Joseph.
Waliona roho wa Mungu ndani ya mtu mmoja ambaye ni Yusufu.
Hmm? And more Pharaoh said unto his servant, "Can we find a such a one as this, a man in whom the Spirit of God is?"
Farao akawaambia watumwa wake, "Tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho wa Mungu ndani yake?"
Mwenye roho wa Mungu. Nani anaweza? Who can interpret us this dream?
Ni nani anaweza kutafsiria ndoto hii?
They look somebody who have the Spirit of God.
Walitafuta mtu aliyekuwa na roho wa Mungu.
And all the time God had somebody now representing him
Na wakati wote Mungu alikuwa na mtu aliyemwakilisha
who have his spirit.
Aliye na roho wake.
The one who have is the Spirit of God in him
Yeye aliye na roho wa Mungu ndani yake
is the one now representing God to the people.
Yeye ndiye anayemwakilisha Mungu kwa watu.
So you have the Spirit of God.
Kwa hivyo ana roho wa Mungu.
May God help us.
Mungu atusaidie.
Yeah.
I want to read something.
Nataka kusoma kitu hapa.
Look at that, all the darkness, all the doubts,
Hebu angalia hiyo giza yote na hiyo shaka yote na uoga huo wote,
all the fear, everything that has passed away.
Chochote, vitu hivi vyote ambavyo vimeondoka.
She was with Jesus then.
Alikuwa na Yesu wakati huo.
She knew if God was in his prophet,
Alijua kwamba kama Mungu alikuwa ndani ya nabii wake,
God was in his son also.
Mungu alikuwa ndani ya mwanawe pia.
And that was God represented then.
Na huyo ndiye alikuwa mwakilishi wa Mungu wakati huo.
Is that right?
Je, ni kweli?
God has one major represent on the earth at a time.
Mungu ana mwakilishi mmoja mkuu duniani kila wakati.
He had one Elijah,
Alikuwa na mmoja Eliya,
and as soon as Elijah was taken,
na mara tu baada ya Eliya kutwaliwa,
then Elisha come on, come, come, come.
Elisha naye akaja.
Only one major representative.
Ana mwakilishi mmoja mkuu.
You know,
Unajua,
you know who is his major representative today.
Unajua aliye mwakilishi wake mkuu leo?
The Holy Spirit, that is his representative.
Roho Mtakatifu, huyo ndiye mwakilishi wake.
And if you can get to him this afternoon
Na kama unaweza fika kwake adhuhuri ya leo
and feel him bless you, na umuhisi,
na umwambie na umuhisi ya kubariki,
or something going to happen,
ama kitu fulani kitafanyika, Ndio uko, tuko hapo.
there you are. As soon as you feel him touch you once in your body,
Utakapomsikia mara moja akikuguza katika mwili wako,
and if faith confirmed there,
na kama imani itathibitishwa hapo,
see, I believe it is something.
Akamchukua akampeleka kwa mama yake, naye akakaa magotini mwake hata adhuhuri, kisha akafa.
And she went up and laid him on the bed of the man of God, and shut the door upon him, and went out.
Mamaye akapanda juu, akamlaza juu ya kitanda cha yule mtu wa Mungu, akaufungia mlango, akatoka.
And she called unto her husband and said, "Send me, I pray thee, one of the young men and one of the asses, that I may run to the man of God and come again."
Kisha akamuita mumewe akasema, "Tafadhali uniletee mtu mmoja wa watumishi na punda mmoja, ili nimwendee yule mtu wa Mungu kwa haraka, nikarudi tena."
And he said, "Wherefore wilt thou go to him today? It is neither new moon nor Sabbath." And she said, It shall be well.
Akasema, kwa nini kumwendea leo? Sio mwandamo wa mwezi wala Sabato. Akasema, si neno.
Then she saddled an ass and said unto her servant, "Drive and go forward, slack not thy riding for me, except I bid thee."
Akatandika punda, akamwambia mtumishi wake, mwendeshe twende mbele, usipunguze mwendo nisipokuambia.
So she went and come unto the man of God to Mountain Carmel. And it came to pass when the man of God saw her afar off, that he said to Gehazi his servant, "Behold, yonder is the Shunammite."
Basi akaenda akafika kwa yule mtu wa Mungu katika mlima wa Karmeli. Ikawa yule mtu wa Mungu alipomuona kwa mbali, akamwambia Gehazi mtumishi wake, tazama, Mshunami yule kule.
"Run now, I pray thee, to meet her and say unto her, Is it well with thee? Is it well with your husband? Is it well with the child?" And she answered, "It is well." Amen. That is good to me.
Hilo ni zuri kwangu. Tafadhali piga mbio sasa kwenda kumlaki, ukamwambie, hujambo, mume wako hajambo, mtoto hajambo? Akajibu, hawajambo.
Everything is well.
Kila kitu ni kizuri.
Even about my child is well.
Hata kuhusu mwanangu, Mume wangu Hakuna makosa.
My husband is well. Nothing wrong. What about you?
Na je, kama ingekuwa wewe?
The things, it is dark.
Kwa mambo ni giza.
You don't know even where representative is.
Hata hujui mwakilishi yako wapi.
Even you don't know that God is ever present.
Hata hujui Mungu huwako wakati wote.
And is there to listen and to hear.
Na yuko hapo kusikiza na kusikia.
And is the one who has given us the promise. He said, "When you pray in my name,"
Na yeye ndiye alitoa ahadi akasema, ukiomba kwa jina langu,
Amen. Believe what you ask, you have it.
na uamini, Na uamini kile ulichoomba umekipata.
Amen. Verse 30 it say,
Mstari wa 30 hapo inasema,
"And the mother of the child said, As the Lord liveth, and thy servant and thy soul liveth, I will not leave thee. And he rose and followed her.
Na mama yake yule mtoto akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo, sitakuacha. Basi akaondoka akamfuata.
He don't want to go with the Gehazi.
Hataki kwenda
He want to go with the representative of God.
Anataka kwenda na mwakilishi wa Mungu.
You see, the Shunammite woman know that representative of God for that hour.
Yule mwanamke Mshunami alimjua mwakilishi wa Mungu wa saa ile.
Because we have that God is Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever.
Kwa maana tulisikia kwamba Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele.
He's the one all the time is ever present.
Yeye ndiye aliyeko wakati wote.
Amen. They didn't want Samuel.
Hawakumtaka Samueli.
Then before they anointed Samuel king,
Na kabla kumweka Samueli
or Saul king,
na kabla kumweka Sauli kuwa mfalme,
Samuel come to them again.
Samueli aliwajia tena.
And I am going to speak just in a language like he would have said it today.
Na ningesema kwa lugha ambayo angeinena leo.
He said, "What is the matter with God being your king?"
Alisema, Kuna shida gani na Mungu kuwa mfalme wenu?
Well, we don't see God.
Hatumuoni Mungu.
Well, I am his representative.
Mimi ndiye mwakilishi wake.
Samuel said.
Samueli akasema,
I have never told you anything wrong.
Sijawahi kuambia jambo lililo makosa.
I have never prophesied anything that didn't come to pass just as I said it would do.
Sijawahi kutabiri kitu ambacho hakikutimia sawa na vile nilivyosema kitakuwa.
Have not I told you the word of the Lord?
Je, sikuwaambia neno la Mungu la Bwana?
And I will ask you this.
Na nitawauliza hivi.
Have I ever come to you and begged you any of your money?
Je, niliwahi kuja kwenu na kuwaomba pesa zenu?
Have I ever took anything from you?
Je, niliwahi toa chochote kutoka kwenu?
Have I ever brought you anything up but straight?
Je, niliwahi kuwaletea chochote ila kilicho wima?
Thus saith the Lord.
Hivi asema Bwana.
And God has vindicated it every time that it was the truth.
Na Mungu ameithibitisha kila wakati kwamba huo ulikuwa ni ukweli.
And he sent a thunderstorm and rain.
Na akatuma mvua na dhoruba Na radi na dhoruba.
Na radi. You know the scripture, that slide, to prove that Samuel was God's mouthpiece.
Unajua maandiko Kwamba kuthibitisha kwamba Samueli alikuwa ni kinywa cha Mungu cha kunena.
That's why he vindicated that with the thunders and water and lightning and rain.
Hiyo ndio sababu alithibitisha hiyo kwa ngurumo na mvua, kuthibitisha ya kwamba
To prove that Samuel was God's mouthpiece.
Kuthibitisha ya kwamba Samueli alikuwa ni kichwa cha Mungu cha kunena.
And as Samuel perfectly represent today the Holy Spirit.
Na sawa na vile Samueli kwa kikamilifu anamwakilisha Roho Mtakatifu.
The Holy Spirit is God's mouthpiece
Roho Mtakatifu ndicho kinywa cha Mungu cha kunena
that speaks just exactly what the Bible says.
Ambacho kinanena vile kabisa Biblia inavyosema,
That believes just what the Bible says.
Ambaye anaamini vile Biblia inavyosema,
And won't worry,
na hata
won't worry, won't vary from it one bit.
Na hata iondokea hata kidogo.
But they wanted somebody who could tell them different.
Lakini walitaka mtu ambaye angewaambia mambo yaliyo tofauti.
And the people could not say that Samuel prophecy wasn't perfect.
Na hakuna mtu ambaye angesema kwamba unabii wa Samueli hauko mkamilifu.
They answered and said, Samuel, all that you have spoken in the name of the Lord,
Walijibu na kusema, yote ambayo Samueli ulinena katika jina la Bwana,
the Lord has brought it to pass just as you said.
Mungu aliyaleta kutimia kama vile ulivyoyanena.
There is not one flaw you never did come to us and beg us for your money.
Haijapungukiwa kwa vyovyote vile, wala haujawahi kuja na kutuomba pesa.
You have supported yourself.
Wewe umejilisha mwenyewe.
You have never asked us to do any greater out understanding thing for you.
Haujawahi kutuuliza kufanyia jambo lolote.
You have trusted in your God,
Umemtumaini Mungu wako,
and he has delivered you from all things.
Naye amekukomboa kutoka kwa mambo yote,
And your words are true.
Na maneno yako ni ya kweli.
Everything you speak in the name of the Lord
Chochote unenacho katika jina la Bwana
has been just as you said.
Yamekuwa sawa na vile ulivyoyanena.
But still, we want a king.
Lakini hata hivyo tunataka mfalme.
Oh God, God have mercy upon us.
Ee Mungu, Mungu na aturehemu.
He's the same yesterday, today, and forever.
Yeye ni yeye yule jana.
Today, if you hear the Holy Spirit,
Kama leo kama utaisikia, kama utamsikia Roho Mtakatifu, Usifanye moyo wako mgumu.
don't harden your heart. When the Spirit of the truth shall come, he will guide you to all the truth.
Roho wa kweli ajapo, Atawaongoza katika kweli yote.
He's the same yesterday, today, and forever.
Yeye ni yule jana, leo na hata milele.
I want to read two scriptures, then we can close.
Nataka kusoma maandiko mawili kisha tutafunga.
We want to read Ephesians chapter 4.
Nataka kusoma Waefeso mlango wa 4
and Hebrew chapter 3.
Na Waebrania mlango wa 3.
Ephesians chapter 3, chapter 4.
Waefeso mlango wa 4.
We start verse 4.
Waefeso mlango wa 4 tunaanza mstari wa 4 Hadi mstari wa 11.
hadi 11. There is one body and one spirit, even as you are called into one hope of your calling.
Mwili mmoja na roho moja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu.
One Lord, one faith, one baptism.
Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja.
One God and the Father of all, who is above all and through all and in you all.
Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote.
But unto every one of us is given grace according to the measure of the gift of Christ.
Lakini kila mmoja wetu amepewa neema kwa kadri ya kipimo cha kipawa chake Kristo.
The gift of Christ.
Kipawa chake Kristo.
Wherefore he said, when he ascended up on high, he led captivity captive and give gifts unto men.
Hivyo husema, alipopaa juu aliteka mateka, akawapa wanadamu vipawa.
Not that he no, now that he ascended, what is it but that he also descended first into the lower parts of the earth?
Basi neno hilo alipaa, maana yake ni nini kama siyo kusema kwamba yeye naye aliyeshuka mpaka pande zilizo chini za nchi?
He that descended is the same also that ascended up far above all heaven, that he might fill all things.
Naye aliyeshuka ndiye yeye aliyepaa juu sana kupita mbingu zote, ili avijaze vitu vyote.
And he gives some apostle, and some prophet, and some evangelist, and some pastor and teacher.
Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na waalimu.
Those gifts, it is gift of Christ.
Hizo vipawa, Ni vipawa vyake Kristo.
When Christ give men gift,
Kristo anapowapa wanadamu vipawa,
he give them his own gift.
Anawapa vipawa vilivyo vyake.
So, a gift of apostle
kwa hivyo, kipawa cha mtume
is none else is Christ in man.
Si mwingine ila ni Kristo ndani ya mwanadamu.
Prophet is none else is Christ.
Nabii Si mwingine ila ni Kristo.
Evangelist is none else is Christ.
Mwinjilisti Si mwingine ila ni Kristo.
A pastor, teacher, it is Christ's gift.
Mchungaji, mwalimu, Ni kipawa chake.
So it is Christ.
Kwa hivyo ni Kristo.
So we can say, because it is Christ, that gift, which is five gift, it is the,
Kwa hivyo tunaweza kusema, kwa maana ni Kristo, kipawa hicho, ambacho ni zile, ambavyo ni vipawa vitano,
which is, we can say it is grace.
Ambazo tunaweza sema ni neema.
We can say it is five,
Tunaweza sema ni vitano,
and the name of Jesus Christ, Jesus have five letters.
Na jina Yesu lina herufi tano.
They are the one is the one here now.
Sasa ndiye huyo hapo.
So now it is a gift of Christ.
Sasa ni kipawa cha Kristo.
It is Christ himself representing himself through his gift.
Kwa hivyo ni Kristo mwenyewe akijiwakilisha kupitia vipawa zake,
Because it is perfecting the church, perfecting the saint.
Kwa maana ni za kuwakamilisha watakatifu.
Yeah, Hebrew
Waibrania,
chapter 3,
Waibrania mlango wa 3
verse 7.
Mstari wa 7.
Wherefore, as the Holy Ghost said today, if you will hear his voice, harden not your heart as in the provocation in the day of temptation in the wilderness.
Kwa hiyo kama anenavyo Roho Mtakatifu, leo kama mtaisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu kama wakati wa kukasirisha siku ya kujaribiwa katika jangwa.
We are reading verse 15.
Sasa mstari wa 15.
Aho it is said today, if you will hear his voice, harden not your heart as in the provocation.
Hapo inenwapo leo, kama mtaisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu kama wakati wa kukasirisha.
For some when they had hardened, they provoke. Howbeit, not all that come out of Egypt by Moses.
Maana ni kina nani waliokasirisha waliposikia? Si wale wote waliotoka Misri wakiongozwa na Musa?
But with whom was he grieved 40 years? Was it not with them that had sinned, whose carcass fell on the wilderness?
Tena ni kina nani aliochukizwa nao miaka 40? Si wale waliokosa ambao mizoga yao ilianguka katika jangwa?
You see now, you see how people, they make God to be anger or don't is not you is not feeling good because of your deed.
Unaona sasa, Unaona ni kwa nini watu wanamkasirisha Mungu ama wanafanya Mungu asifurahie matendo yako?
See, because you have already heard, see, you have already heard,
Kwa maana tayari umesikia,
and instead of you to continue doing what he has already asked you to do,
lakini kuliko wewe kutenda yale ambayo amekwambia ufanye,
you start doing something contrary to what he has already done. Then you grab his heart.
Unaanza kufanya mambo yaliyo kinyume cha yale amekwambia, nawe unaukasirisha moyo wake.
And to whom swear he that they should not enter into his rest, but to them that believe not.
Tena ni akina nani aliowaapia ya kwamba hawataingia katika raha yake, ila wale walioasi?
So we see that they could not enter in because of unbelief. What is unbelief?
Kutokuamini ni nini?
Unbelief is sin.
Kutokuamini ni dhambi.
Yeah.
Basi twaona ya kuwa hawakuweza kuingia kwa sababu ya kutokuamini kwao.
May God help us.
Mungu atusaidie.
We have our greater representative is the Holy Ghost,
Mwakilishi wetu mkuu ni Roho Mtakatifu,
but he cannot represent God in the air.
Lakini hawezi kumwakilisha Mungu akiwa hewani.
He must look for a vessel
Ni lazima atafute kichombo
and live in that vessel because that is the nature of God.
na aishi ndani ya chombo hicho, Kwa maana hiyo ndiyo tabia ya Mungu.
And then that one now, the Holy Ghost living in,
Na huyo Roho Mtakatifu atakaishi ndani yake
so is the one now representing God.
ndiye sasa anayemwakilisha Mungu,
And we have.
Na tunaye.
Cannot say we don't have. We have
Hatuwezi ma hatuna, naye tunaye,
because he have never left without a witness.
Kwa maana hajawahi jiwacha bila shahidi.
May God help us.
Mungu atusaidie.
We will read another scripture because here there is an envelope.
Tutasoma andiko lingine kwa maana kuna bahasha hapa
You want to be prayed for somebody.
Inatakiwa kuombewa mtu fulani.
We have put the handkerchief inside.
Wameweka kitambaa ndani yake.
We pray and then they take it to the who is sick.
Itaomba Na watampelekea huyo aliye mgonjwa.
They'll do it.
Watafanya hivyo.
We are going to the book of Acts chapter 11, chapter 19.
Naenda katika Matendo ya Mitume mlango wa 19.
We'll read two script. We'll read three scripture.
Tusoma maandiko matatu.
John 14 verse 12
Mlango wa 14 wa Yohana mstari wa 12
and the book of Mark 16
na Injili ya Marko mlango wa 16
and the book of Acts chapter 19.
Na Matendo ya Mitume mlango wa 19.
We start with Marko 11, Marko 16.
Tunaanza na Marko 16.
We read verse 15 to 11, to 17.
Nasoma mstari wa 15 hadi wa 17.
And he said unto them, Go ye into all the world and preach the gospel to every creature. He that believeth and is baptized shall be saved, but he that believeth not shall be damned. And those signs shall follow them that believe. In my name shall they cast out devils, they shall speak with new tongues. John 14, read.
Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio: kwa jina langu watatoa pepo, watanena kwa lugha mpya.
We are reading verse 14, chapter 14 of John, chapter 14, verse 12.
Nasoma mlango wa 14 wa Yohana mstari wa 12.
Verily I say unto you, he that believeth on me, the work that I do shall he do also, and greater work than those shall he do, because I go unto my Father.
Amin, amin nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya, naam, na kwa kuwa na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba.
And we know that there is no man can do great work than God.
Tunajua kwamba Hakuna mtu anayeweza kufanya matendo makuu kuliko Mungu.
He is the only who can believe God,
Ni yeye tu yule anayeweza kumwamini Mungu,
and then God come in him,
naye Mungu aje ndani yake,
and then God continue doing great work than which he have already done.
Naye Mungu aendelee kufanya kazi kuu kuliko zile alizofanya mbeleni,
According to the message which called why the Holy Ghost was given for.
Kulingana na ule ujumbe unaoitwa kwa nini Roho Mtakatifu alitolewa.
It is the Holy Ghost that continue doing God's work in the church.
Ni Roho Mtakatifu anayeendelea kuzifanya kazi za Mungu ndani ya kanisa.
As you see, when you see Elisha with Elijah,
Na kama unavyoona, unaona Elisha wakiwa na Elija.
Elijah follow Elisha, Elijah follow Elijah,
Elisha alimfuata Eliya,
and God was saying to Elijah,
na Mungu alikuwa akimwambia Eliya,
because you will be taken away, then Elisha, he will be on your stand.
kwa maana utanyakuliwa, Basi Elisha atachukua nafasi yako.
So God who was in Elijah,
Kwa hivyo Mungu aliyekuwa ndani ya Eliya
he come to Elisha.
Akaja ndani ya Elisha,
He continued the work of Elijah through Elisha.
Akaendeleza kazi za Eliya kupitia Elisha.
That's why you see
Hiyo ndio sababu unaona
God in Elisha, he do great work than which he do to Elijah.
Mungu ndani ya Elisha Anafanya kazi zilizo kuu kuliko zile alizofanya ndani ya Eliya.
Elisha bring the drought in Israel for 7 years.
Elisha alileta kiangazi Israeli kwa miaka 7.
Yeah. And Elijah was 3 years.
Na cha Elisha ilikuwa miaka 3.
That to say great work.
Hiyo ni kumaanisha ni kazi kuu.
But who is doing great work?
Lakini nani huyo anayefanya hizo kazi kuu?
It is God.
Ni Mungu.
So this scripture now, John 14,
Kwa hivyo hili andiko sasa, Yohana 14 mstari wa 14,
verse 12, this is a promise now to the church.
Hii ni ahadi sasa kwa kanisa,
Because God will do great work
kwa maana Mungu atafanya kazi zilizo kuu
in the church.
Ndani ya kanisa.
As you see, Jesus healed the sick,
Kama ulivyoona Yesu akiwaponya wagonjwa,
but his spirit in the disciples,
lakini roho wake ndani ya mitume
it healed the sick with the shadow of Peter.
Inawaponya mgonjwa kwa kivuli cha Petro.
Great.
Hiyo ni kazi kuu.
Yeah, even Peter didn't pray for the sick.
Hata Petro hakumwombea mgonjwa.
People, they believe God is in Peter.
Watu waliamini Kwamba Mungu yu ndani ya Petro.
Even we don't need him to lay his hand on us.
Hata tuhitaji Petro tuwekelee.
What we do, we know Peter all the time when he come out his house,
Kile tutakachofanya, tunajua Peter atokapo nyumbani mwake,
he passed through a certain street.
Yeye hupita barabara fulani.
So we go there and lay our sick people there.
Kwa hivyo tutaenda tuwalaze wagonjwa wetu
Even without people, Peter knowing what is going on,
bila hata Petro kujua ni nini kinachoendelea, Lakini watu wana imani.
but the people, they have faith. Yeah, they have faith. If we pass here,
Watu wana imani kama atapita hapa,
my sick person will get healed.
Mgonjwa wangu ataponywa.
And they lay people there.
Na wakawalaza watu hapo.
It is not in the hospital.
Hiyo si hospitali, Ni barabarani.
It is on the street. And then Peter passed there. People are healed and wake up and go home.
Petro akipita hapo, watu wanaponywa, wanaondoka, wanaamuka na kwenda nyumbani.
They believe the shadow of Peter is life.
Waliamini kivuli cha Petro kilikuwa ni uzima, ni
It is their faith.
Hiyo ni imani yao.
Yeah. So we don't say it is somebody have this.
Hatusemi kwamba ni mtu aliye na hii, Ni Mungu.
It is God. If people, they can have faith,
Kama watu wangekuwa na imani,
then they can see God.
Wanaweza kumwona Mungu,
Because
sababu
what is sin? Sin is unbelief.
Dhambi ni nini? Dhambi ni kutokuamini.
And they say if we pray and believe,
Na wanasema kama tutaomba na kuamini,
what we ask we have received.
Kile ambacho tumeomba tumepokea.
Now we are reading in the book of Acts chapter 19.
Tunasoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 19.
We are reading from verse chapter 9, chapter 19, verse 11.
Mlango wa 19 mstari wa 11.
And God wrought special miracle by the hand of Paul.
Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida.
Who does it?
Ni nani alifanya?
God.
Ni Mungu.
Through the hand of who?
Kupitia mkono wa nani?
The hand of Paul.
Kupitia mkono wa Paulo.
Because he was the representative of God.
Kwa maana yeye ndiye aliyekuwa mwakilishi wa Mungu.
So, so that from his body are brought unto the sick handkerchief and or apron, and the diseases departed from them, and the evil spirit went out of them.
Kwa hivyo, Hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake, magonjwa yao yakawaondokea, pepo wachafu wakawatoka.
The God is the same yesterday, today, and forever.
Huyo Mungu ni yeye yule jana, leo na hata milele.
So,
Kwa hivyo
I will pray for this envelope.
Nitaiombea bahasha hii.
If they take to the sick,
Kama watampelekea mgonjwa
who bring it here,
aliyeileta hapa,
and tell the sick this has already been prayed.
Amwambie huyo aliye mgonjwa kwamba hii tayari imeombewa.
Jesus didn't pray for the handkerchief.
Yesu hakuombea vitambaa,
But a woman who was with issue blood,
Lakini mwanamke aliyekuwa na ugonjwa wa damu
he touched his garment.
Aliguza vazi lake.
But in Paul, handkerchief, they bring it.
Lakini katika Paulo Walileta kitambaa,
And they are prayed that when they take to the sick people,
zikaombewa, na zilipopelekewa wagonjwa,
the sick people, they get healed.
Wagonjwa walipona.
Even evil spirit, they come out of them.
Hata pepo wachafu wakawatoka.
And we believe the same God.
Na tunaamini Mungu huyo.
Let us pray.
Na tuombe.
Lord, I believe. Lord, I believe. All things are possible. Lord, I believe. Lord, I believe. Oh Lord, I believe. All things are possible. Lord, I believe. Our most heavenly Father, God who created heaven and earth.
Amen. Amen.
Thank you, Father, to know, God, you have a greater representative on earth.
Amen.
Because you say you sent the Holy Ghost to us, and we know the Holy Ghost is the one, Father, greater representative.
Amen. Amen.
Because you say when he comes, he will guide us to all the truth.
Yes.
Amen.
And when he comes, he will not speak for his own, but what he will hear from you, that what he will speak, and that what he will guide us to that truth.
Amen. Lord.
Amen.
Heavenly Father, we know all the prophets, they hear from you, and then they represent to us what they hear from you.
Amen. Amen.
As Moses, when he come to the mountain, when you call him up, you give him your word, and he bring it your word to your people.
Amen. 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 Amen.
Now we know there is only one mountain.
Amen.
That mountain is in Jesus.
Amen.
Is a greater mountain.
Amen.
You call your servant, Father, you keep them aside and you reveal it to them what it is supposed to tell your people.
Amen. Amen. Amen.
And then you give them your word.
Amen.
And they bring it the message to the people, which is your people,
Amen.
Amen.
that they may hear what you want, and that is your instruction.
Amen. Amen.
Most Heavenly Father, we know, Father, every age
Oh Lord. Amen.
Yes.
you have your own representative.
Amen.
As the Shunammite woman, the woman, when he see her son has already died, and he know that son he was given by your servant, the one who was representing you that time, Elisha.
Amen. Amen.
And they see that woman, he didn't have any child.
Amen.
And by the name of that prophet, Father, he pray you, and you give that woman a son.
Amen.
Amen.
After that, Satan interfered and killed the child. But the woman know that there is a man of God.
Amen.
The woman know that there is one representing of you, God.
Amen.
Then he suddenly his ass to the mountain of God,
Oh Lord.
Yes.
where the servant was living.
Amen.
And he know when he reached there, everything is well.
Oh Lord. Amen.
Most Heavenly Father, you have never changed.
Oh Lord.
You are the same yesterday, today, and forever.
Amen.
God, we thank you so much because by your grace, grace has offered representative of you
Yes.
Amen.
this message of Yahweh, which we believe with all our heart.
Amen.
It is the Holy Ghost that has speak this thing to us.
Amen.
Most Heavenly Father, now as you say, this sign shall follow Them those who believe.
Amen.
We are here. We are a believer.
Amen.
We know, Lord, you have no other believers in this age.
Amen.
We are those believers, Lord, because we believe all your word without shadow of doubt in our heart.
Amen.
We have seen what you have done among us.
Amen.
We have seen wonders.
Amen.
We have seen miracles.
Oh Lord.
We have seen raising people that, Lord, no doctor can do it.
Amen.
It is only the Almighty God.
Amen.
Most Heavenly Father, we didn't say to the people that we do it.
Oh Lord. Amen.
God, you are the one who have done it.
Amen.
Heavenly Father, you know we cannot return somebody if we want to be prayed.
Amen.
If we can bring any handkerchief or any apron or any type of cloth, even this handkerchief right now in this envelope, I have laid my heart.
Amen. Amen. Amen.
Most Heavenly Father, this I know you look only somebody who can surrender,
Amen.
Amen.
and then you hold him on your hand.
Amen.
God, I have surrendered myself, not because of that people they give me glory, only they give you glory.
Oh Lord. Oh Father.
Amen.
Everything, Lord, you have done, we give you glory to know no man can do it.
Amen. Amen.
It is only you, God, can do.
Amen.
We humble ourselves, and I have myself.
Father. Oh Lord.
God, remember my promise with you.
Amen.
Oh, I tell you, Father, when you bring a sick person to me, they didn't come to me.
Oh Father. Amen.
Yes.
I am a man.
Amen.
I am somebody have need as they have need.
Amen.
Amen.
I am somebody weak as they are weak.
Amen.
But God, I have sanctified myself because of your word and because of the brethren, that you may use me for the glory of your name.
Amen.
Amen.
Heavenly Father, now I lay my hand to this envelope.
Yes, Lord.
And Lord, Father, to the sick people, or who is sick, or who or she, the time they will get this envelope and hold with her hand or his hand, God Almighty, let her sickness, Father, get away for the glory of your name.
Amen. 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 Amen.
Amen.
Father, even if it is evil spirit, even those evil spirits, they get away.
Yes. Amen.
Because I pray, Father, in the name of the Lord Jesus Christ, which you commanded us to say, when you say, if we lay hand to the sick, they shall recover.
Amen. Amen. Amen.
Even we will cast the demon.
Yes, Lord.
Father, even those evil spirit, this handkerchief, let it move from here with the great anointing of the Holy Spirit.
Oh Lord. Amen. Amen.
And even evil spirit, they fear and depart and move away.
Yeah. Amen.
I command all the spirit that disturbing the one who is sick to get away.
Amen.
I challenge that spirit and I command that spirit,
Amen.
Amen.
you will not have any power anymore to him or she for the glory of your name.
Amen. Amen.
God, glorify your name in that place.
Amen.
Let Father it be known there is a God living.
Oh Lord.
Glory to God.
Let it be known there is God of Elijah
Amen.
Amen.
for the glory of your name.
Yes.
Thank you, Father. We humble ourselves. We know and believing that, Lord, you have heard our prayer.
Amen.
As you did that time, you will do this time.
Amen.
Because you are the same yesterday, today, and forever.
Amen.
Paul didn't ask the handkerchief.
Oh Lord.
We didn't ask the handkerchief, but God, you are the one who have put that in the heart of the believer, that the Lord, they may believe it.
Amen. Amen.
And you are the one who have done it. Father, glorify your name.
Amen.
And we will praise your name because we will hear what you have done, as we have seen what you have done, God.
Amen. Amen.
Thank you, Lord Jesus. Glorify your name.
Amen.
Father, as When you are here, you say, "I glorify your name, Father. Glorify your Son."
Amen.
It is the time now the name of Jesus to be glorified.
Amen.
In Jesus Christ's name.
Amen.